Na bila shaka mtazamaji, ni hayo magazetini. Na sasa moja kwa moja mtazamaji, tuelekee kwenye mduara wa Maliwaza, na kama ilivyo kawaida tuko hapa kwenye studio kuweza kujadili masuala tofauti yanayoathiri jamii, na hii leo tunazungumzia ikiwa je, kuna faida yoyote kuinuana kijamii au kirafiki? Je, kuna faida yoyote kuinuana kwenye jamii au kirafiki kwenye jamii? Na nitaanza na Abdalla Mambo. Je, kuna faida yoyote? Wewe ukishafanywa waziri utatusahau? Kama Rashid alishatuita wafupi, sasa sina uhakika kama anaweza kutuinua.
Unajua kimo, rangi, unene pamoja na kila kitu ni majaliwa. Kwa hivyo mimi wiki kesho nakuja na viatu vya Raizoni. Mimi nitakuwa mrefu kuliko Fadhili, mimi nakwambia.
Hata mimi nitaongeza hivi pia. Tusikubali.
Na sasa katika mada yako, kwa kusema kweli, una bahati tumefunga Ramadhani. Mimi nikakununulia pipi. Maana ni kitu kikubwa sana, ni kitu kizuri. Unajua kusaidiana katika jamii ni jambo la busara sana, kwa sababu yule mtu ambaye anaogopa Mwenyezi Mungu kuna vipengo kadhaa za kuonyesha kwamba ama kuna dalili ambazo za kuonyesha kwamba huyu mtu anaogopa Mwenyezi Mungu, sio binadamu, ni Mwenyezi Mungu. Utajua vipi ya kwamba huyu mtu anaogopa Mwenyezi Mungu? Na hakuna kitu kizuri kama kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kufanya kazi ama kuwa karibu na mtu ambaye ameogopa Mwenyezi Mungu ni jambo la busara sana. Ni kitu ambacho inafanya kazi na kuwa rahisi. Hii ni jambo la kwanza. Na vile vile unaweza wewe mwenyewe unaweza ukapata utajiri ama unaweza ukainuka kiuchumi na unaweza ukapanda ngazi katika kazi bila kuwa na tatizo lolote, kwa sababu anayekusimamia ni mtu ambaye anaogopa Mwenyezi Mungu. Mtu ambaye anaogopa Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza ni mtu ambaye ana kiburi, ni mtu ambaye hapendi fitina, ni mtu ambaye hapendi kujipigia kifua ya kwamba mimi naweza, mimi ndo nimefanya. Ni mtu ambaye sio msununu. Mtu ambaye kwa kusema kweli anajua kwamba niko na hawa ni wako chini yangu, hawa ni watoto wangu. Unaona, ni mtu ambaye anajaribu sana, akipata mtu ambaye ametoka nje, nia yake na madhumuni ni kumuinua huyu mtu afike katika upeo fulani, afike katika viwango fulani. Na katika hiyo hali huyu mtu akifanya hivyo, yeye mwenyewe anaekeza kwa Mwenyezi Mungu. Ukumbuke kwamba ukiekeza kwa Mwenyezi Mungu, kwa ghala ya Mwenyezi Mungu haina kuoza na haipotei. Mungu hawezi akashindwa kulipa deni. Lakini siku hizi utakuja kupata kwamba baadhi ya watu ambapo hawapendi kuinuana, hawapendi kuona wenzao ikiwa wanafanikiwa katika maisha. Na hili ni jambo la ushetani, hili ni jambo ambalo ni mbaya sana. Inafaa wakati ambapo mmeajiriwa pamoja na mtu, mnafanya kazi katika taasisi moja, katika kampuni moja, furahia mafanikio ya mwenzako, hata kama ni mkubwa wako, mdogo wako ama mwenzako, mmeajiriwa mahali pamoja, wakati mmoja mnafanya kazi, akapandishwa cheo, furahia, kwa sababu huyu mtu wakati ambapo wako pale juu na umemheshimu, umefurahia, umepiga makofi ya ukweli ya kwamba mimi nimefurahia kwa Mungu kukuinua, ujue kwamba hata wewe Mungu anakuona kwa macho ya kando, anasema kwamba kwa macho ya huruma vile vile ya kwamba huyu hana gere. Kwa hiyo mimi vile vile ako kwa maana sisi sote binadamu mara nyingi tuko katika foleni, tunapokea baraka kwa Mwenyezi Mungu. Wakati wako ukifika hakuna mtu akakutoa kwa laini aseme kwamba wewe hapana, wewe hupati baraka. La, itaenda vizuri, utafika upokee. Na wakati ambapo uko katika foleni utakupokea baraka, ujue ya kwamba Mungu anakuandaa. Kuna mali zingine ukipata mapema inakuua, utakufa. Mungu anajua kwamba huyu nikimpatia mali sahihi atakufa. Mimi sasa ukinipatia shilingi milioni 20, shilingi milioni 100, umeniua jamani, mbona unipatie nitakufa.
Utakufa.
Itanipeleka mbio sana.
Utatugawia tu.
Nitawatusi, nitakuwa na kiburi, nitakuwa mimi ndio kusema, sababu Mungu hajaniandaa kupokea hizo hela.
Lakini si ni Mungu ndio anatoa hela.
Mungu hawezi kukupatia kama hajakuandaa. Lazima kuandae kwanza. Mungu anaona kesho yako. Kwa hiyo ni vizuri sana ufurahie wakati ambapo mwenzako anainuka, msaidie kuinuka. Wewe kutoka katika kijiji kile umeinuka, ukimsaidia ameleta maendeleo katika kile kijiji. Kwa hiyo wewe pia utakusema kwamba fulani anatoka kwetu, unamuona ametuletea taa, ametuletea maji na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mnainuana, unaweza ukashika pindi lake la nguo, wewe pia vile vile upate kung'aa. Naam.
Asante. Bi Maliwaza, kuja kwako. Je, kuna faida yoyote kuinuana katika kijamii ama kirafiki? Umesikia Abdalla akipata milioni 20
Haitaniua, haitaniua.
Atakufa juu ni mchoyo.
Pole Abdalla.
Kuinuana kirafiki ama kijamii ni jambo liko mpaka kwenye vitabu vya dini, lakini tujiulize ni wakati gani ule wa sasa utasema utainua rafiki ama jamii. Umepitwa na wakati. Manake leo hii wewe tu ukipata, hata hujadhamiria kuinua jamii, tayari umepigwa vita. Tayari wanasema tangu ukipata unajivuna. Wengine kwanza hata wakufanyia mkutano wawe kila leo wako kwa mlango wako usubuhi, kabla hujakwenda kazini ndio washakuvamia, hatuna hata ya chai. Lakini si ati ya kwamba hawana, wanataka kukunyonya uwe hauna kama wao. Na sasa pale ndio tunatazamia, akiwa hana we ufurahi, akiwa nayo unafurahi. Maanake uko katika jamii we hauna, unatorokwa na jamii. Nasema twashinda tukienda kwake kila leo kufanya nini? Na hakuna usaidizi. Na unapopata ukiwasaidia bado unakuwa mbaya. Aya, kuja kwa marafiki. Marafiki wakati mnakaa kwenye vigenge, kwenye wapi, ukiwa hujafanikiwa, hujainuka, wewe ni rafiki yao mkubwa. Mtakuwa mnapiga domo vizuri, mnaongea vizuri, lakini ukibarikiwa tu kidogo hivi, ni kama alivyokuambia Abdalla, asema atakufa kwa sababu aogopa kuwasaidia. Maanake ukiwasaidia wengine hawalali, wajiuliza Nancy, he, kapata hii yote tutatembelea wapi? Watapiga njuga mpaka ufe, wafanye pati. Nancy atapataje hii pesa? Mpaka siku hizi, zamani ukitaja devo ati devoship au ni, ilikuwa inaonekana ni jambo la kustua na watu wanalitazamia kweli vipi? Siku hizi limekuwa la kawaida kwa sababu kila leo Mwenyezi Mungu, mpaka watu wakasahau kuna Mungu anayetoa ruzuku kwa watu na anampa anayetaka kwa wakati ule mwenyewe amepangilia. Unapata ukiinuka tu kidogo upate utajiri, unasikia he,
Illuminati.
huyu ehe, hii pesa yake, na bado anakuambia hiyo pesa yako, na inaanza kwanza katika familia. Hii pesa alipata wapi? Mbona sisi hatujapata? Amezaliwa mdogo ana pesa. Oh, amekuwa siku hizo zote, saa hii ndio ana pesa. Ah, hii pesa yake fikirieni kule atoka. Na tayari yeye ndio wa kwanza tena kukujia ataka usaidizi. Kwa hivyo kimimi sikatazi ukiwa na rafiki ukose, si wote wabaya kumshika mkono ama familia ukose kuwashika mkono, lakini ni kama umejichimbia mwenyewe kisima unavyoonyesha unazo na unavyowasaidia. Sasa unafikiri anatusaidia kupenda? Anatusaidia tuumie kwa sababu tujue yuko nazo. Mimi nasema ubora ndio kwe, tuko sawa, balance. Wewe una zako, Mungu amekuruzuku, saidia mayatima, saidia walemavu, saidia kanisa, saidia msikiti, saidia siojiweza. Manake ile umefanya tayari, ungoji wale watakujibu wala watakupa. Hiyo utapatiwa na nani?
Mungu.
Mungu peke yake, na Mungu haina bazia. Ndiyo utapata rafiki mwingine unamsaidia, lakini si wengi wanajua kwa nini amenisaidia. Wengine wanasema oh, ananisaidia ndio nikimwabudu nikimfatafata saa yote, au mimi ndio mtumishi wake. Unaona sasa yale malipo anakupa mpaka unajutia, kama vile Abdalla hapa ameondoka akasema nikipewa milioni 10 nitakufa. Manake utakuwa huwezi lala, kila leo wako mlangoni kwako, huwezi lala, hata mtu umjui atakuja kwako ataka usaidizi. Na kuna wale wanahitaji kweli, na kuna wale wamekuja kama kukuchekea, kukuona umepata zile, hata kuoji, wewe tulikuwa tunakaa nawe vijiweni juzi, umepata wapi hii pesa? Yani watu binadamu wamesahau.
Wamesahau kuwa Mungu anatoa.
Kwanza wewe ukitaka utoe, angalia unampa nani, ana dini, ana fadhila, ana asanti, atakumbuka ama atanikumbuka.
Kuna wakati sengine hata ukifa watu wanasema, ah, si alikuwa kiringa wakati akiwa na pesa, siambie hizo pesa zimzike.
Ah.
Nakwambia, yani ni mtihani mkubwa sana huu tulioletewa hii pesa. Hii pesa afadhali hata Mungu angejua ingetuacha hiyo.
Pesa ni nzuri.
Pesa tamu, pesa nzuri, na bila pesa hatuwezi ishi kwa sababu tunataka tuitumie. Lakini hiyo hiyo pesa ndio inafanya watu wanakwenda futi sita, hiyo hiyo pesa. Na hiyo hiyo pesa unaposaidia unakuwa wewe si bora katika familia na si bora kati ya marafiki.
Sawa sawa. Tukija kwako Rashid, wewe ukishakuwa waziri utatukumbuka?
Hoja Nancy, mimi husema kwamba tabia ya mtu ni yeye mwenyewe. Achana na vile vitu vingine vinaingia. Mimi nilisema hapa wiki iliyopita kwamba Nancy, kama we ni mbaya, utabakia tu kuwa mbaya. Hata upate nini, ukose nini, lakini kile utakachopata vile vile pia huenda kikachangia. Lakini kama ulilewa katika background nzuri, na unajua kuishi na watu vizuri, hata ukipata huwezi sahau wenzako. Kwa hiyo mimi hata msitie wasiwasi. Hata nikijapata cheo mkinipigia simu bado nitashika na nitakuwa napiga piga rounds. Lakini nirudi katika swala lako Nancy. Mama amesema mambo mazuri kwamba kusaidiana iko hata katika vitabu vya dini, jamii na vile vile pia ndugu, jamaa na marafiki. Mimi nitaiweka katika pande mbili. Huyu rafiki Nancy sikatai kumsaidia, lakini namsaidia kwa misingi gani? Kwa sababu Nancy, kuna marafiki wengine unawasaidia alafu wanakuja wanageuka wanakuwa wabaya. Wewe umemsaidia, umelia na yeye, umecheka na yeye, lakini mwisho unakuja kuta kwamba huu msaada ambao nilimsaidia huyu rafiki, si afadhali ningesaidia mayatima, wajane.
Maadui.
Tukirudi katika swala la jamii, naam, ninaposaidia jamii Nancy, sijisaidii mimi mwenyewe ama simsaidii mtu mmoja, kwa sababu nikisema nasaidia watu katika jamii, vile vile pia nao watasaidia na wengine na wengine na wengine. Lakini je, tujiulize Nancy, katika ulimwengu wa sasa ambapo mafuta mara yapanda na shilingi 10 yapungua na shilingi, sukari shilingi 200 ukitoa upati chenchi, mtasaidia vipi?
Wako wapi?
Lakini upo muhimu. Muhimu ni kwamba Nancy, sitaki kufanya watu wanione ninafanya. Mimi mwenyewe kwanza lazima nihakikishe nina kile kitu ambacho naweza tumia mimi na familia yangu. Siwezi kukusaidia wewe Nancy wakati mimi na watoto hatuna, kwa sababu tu nataka kukuonyesha Nancy, mazee mimi niko sawa, lakini huku nyumbani ama umpe rafiki kitu wakati kwako hakuna. Kwanza anza na pale kwako nyumbani. Mimi nadhani nitaanzia na hapo.
Abdalla, unakubaliana na Rashid kuwa uhakikishe kwanza kwa wewe uko sawa ndio uweze kuinua jamii ama kuinua rafiki yako?
Hiyo kwa kusema kweli, jinsi alivyosema ni ukweli asilimia 100%, kwa sababu kwanza jambo ambalo inaweza kafanya hata mke wako asikuombe talaka mbali aende tu ushtuke kumbe umetoka kazini upata ameshaenda, ni jambo kama hilo. Wewe umejifanya Father Christmas, akija kila mtu wapita njia, bana ipo, piga simu nyumbani, mnataka nini?
Shika.
Unajua ataangalia atasema kwamba manake wakati ambapo umetoa sana na sana ikiwa sana nakwambia kwamba inakuwa sumu, kwa sababu wewe inafika mahali sasa hauna.
Ni sumu.
Binadamu ni ndio adui yako, wenzako ambao wako karibu na wewe, wakati ambapo unawapatia wanakupigia makofi na ukae ukijua ya kwamba mwenye pesa ana marafiki. Anaona kwamba amezingirwa na watu wengi ndio marafiki wake. Au nakwambia kwamba si marafiki wa ukweli, kwa sababu wakati ambapo utakosa pesa hivi wataanza sasa kuambia ukweli wa mambo machoni pako. Wewe nani alikuwa anakuomba? Ulikuwa unapeana ama ulikuwa unaringa ukionyeshana kwamba wewe una mali? Unaona? Sasa wanawake huwa waangalifu sana ikifika wakati ambapo unataka kupeana sana. Kusaidia si makosa, lakini saidia kwa kiwango ambacho unaweza kuwa na hela ile ambapo mimi nakupatia kazi. Unajua si lazima upatie mtu hela. Kwa mfano wakati ambapo Mungu amekupatia neema na amekuweka ukapata kazi, uko na connections, umesikia kwamba yule ndugu yangu ama shangazi yangu mtoto wake ama binamu fulani kule mashambani amaliza masomo, wacha nimchukue nimtafutie kazi mahali fulani. Hiyo ni vizuri sana. Shida ambayo ipo ambayo tunaona sana na kwamba unapata kwamba mtu ana uwezo ule ya kifedha na vile vile ya kisauti, ambapo yeye ni simu tu atapiga upate usaidizi jinsi unavyotaka, na utakuja kupata kwamba sasa yeye anagandamiza wenzake. Kwa njia gani? Nancy, utakuja kupata mimi mwenyewe tunafanya kazi na wewe, wewe ni mkubwa wangu, nataka kupata cheo, unanigandamiza. Kwa sababu gani? Waogopa ya kwamba mimi Abdallah nitachukua nafasi yako. Sasa heri unigandamize kila mara ukiniona kana kwamba umeona shetani, hujui ya kwamba Mungu wakati amekupatia nafasi ya kazi ufanye kazi, anajua vizuri wakati ulikuwa unaomba kazi, Mungu alishaona kwamba mimi naenda kukupatia kazi na hii kazi utahifadhi. Sasa wewe ukipata hiyo nafasi ya kwamba nimepata hii kazi, saidie na wenzako, wainue. Sio lazima kwamba watu wa kwenyu peke yao. Usaidizi unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Omba Mungu kwanza, uulize Mungu ya kwamba hey, Mwenyezi Mungu, wale ambao unaleta wanakuja mbele zangu, nionyeshe maadui na kina nani. Mtu ambaye anaamini kwa Mungu huona safari yake hata kabla afike amalize safari, utaona, utajua kwamba huyu ana nia mbaya, huyu sio mtu mzuri. Mungu atamtoa. Ukiita Mungu kwa maisha yako ya kwamba Mungu tawala maisha yangu, nakwambia marafiki ambao watakuwa karibu na wewe watakuwa wale watu ambao wanakusaidia, wanakuinua na wewe pia, kwa sababu mtu vile vile pia anataka usaidizi kwa wengine wapate kuenda katika hatua nyingine. Lakini kuna tabia nyingine ambayo haifai wewe badala uvute wenzako ambao ni wanyonge. Maanake wakati ambapo umesaidia mwenzako ambaye ako chini yako, ujue kwamba wakina nani ambao wanamtegemea nyumbani, ana mabinamu, ana familia na nani. Wakati ambapo wewe umemgandamiza hadi akafutwa kazi, umeua. Wewe ni sawiwa na mtu ambaye ameua, kwa sababu sasa wewe familia yake wanakula, watakula nini? Wataishi vipi kule mashambani? Labda alikuwa anategemewa, wale watu watakula nini? Wakati ambapo umesaidia mtu hadi akapata kazi au akaongezwa cheo, akapata nafasi nzuri ya kufanya kazi, akasema kwamba hapa ndio nyumbani. Wakati watoto wake wanakula, mama, baba, asanti kwa chakula. Wewe hii asanti inakukujia. Mungu anaona kwamba wewe ndio umesababisha haya ikatendeka. Wakati ametuma pesa mashambani, ama ameenda amejengea mama mzee nyumba ambaye alikuwa ananyeshewa mvua, nyumba yake inafuja. Wakati ambapo amemjengea nyumba, amesema mwanangu, mali umepata, Mungu azidishie, asanti mwanangu. Ile baraka wewe pia unapata wewe ya kwamba maanake wewe umempatia amani kazini, amepata amani kazini, akapata cheo, akaendelea na kuambia kwamba hiyo ushuhuda haifiki mwisho. Ameenda kwa kanisa, ameenda msikitini, ametoa sadaka. Hiyo sadaka ametoa, na kuambia kwamba hiyo baraka wewe pia vile vile ambayo ulisababisha ni mlolongo hiyo. Hiyo ni kama cheni inakuja na kupata na wewe. Mungu anasema kwamba wewe ndio umesababisha ile msikiti ikatengenezwa, wewe umesababisha ile kanisa imetengenezwa, wewe umesababisha yule mama yatima amepeleka watoto shule, yule mama yatima umesababisha akapata chakula cha kukula, kwa sababu wewe kama mdosi wake umemsaidia akapata nguvu, ukampatia nguvu, ukamwezesha huyu mfanyikazi mdogo wako. Wewe kama mtu ambaye ako na uwezo kule kazini, umesababisha wale kule nyumbani wale ambao hawana nguvu wakapata nguvu, umekuwa taa kwenyu. Na kuambia kwamba Mungu atakukinga na zile baraka zitakufuata wewe, na Mungu atazidi kukuinua. Na wale ambao wanasaidiwa, usiwe na roho ya kinyongo ya kwamba mimi huyu ameniweka hapa, kumbe kuna pesa, mimi nataka kumletea wakora wamuue niwe pale, mimi nataka nimweke sumu afe niwe pale. Na kuambia kwamba Mungu atakumaliza na siku ile utakuja kujuta wewe mwenyewe na hiyo roho yako, hata kama hujafanya hiyo wazo peke yake, Mungu anakutoa. Naam.
Na nikuja kwako Bi Maliwaza, kuna watu ambao Rashid Abdalla ametaja kuwa hawana shukrani. Kwa hivyo wewe maoni yako ni gani? Kuna watu ambao utawasaidia na uko katika nafasi ya kuwasaidia lakini hawana shukrani. Lakini kumbuka wakati uko katika nafasi hiyo unahisi ni kwamba unapaswa kuwasaidia watu hao. Kwa mfano katika mazingira ya kazi, wakati ambapo watu wanapandishwa cheo lakini hawana shukrani.
Nancy, dunia hii unashukuru tu ukipata na unapotoa. Wahenga walisema toa, nenda zako, fadhila ni kwa Mungu. Na hii iko mpaka kwenye vitabu, kwa sababu dunia ya sasa tuseme ya kileo, sioni Nancy utasaidia nani, labda wazazi wako.
Lakini ukiwa katika nafasi ya kusaidia.
Ndio hiyo katika nafasi ya kusaidia. Manake Nancy, tumetoa na imani katika hii dunia mpaka saa ingine hata mtu akikwambia naomba nisaidie nifanye jambo fulani, unaambia sina, na unayo, kwa sababu uadui umekuwa mkubwa. Kutoa ni sawa, hata kwenye kitabu unajua unatoa hiyo, unajua ukitoa unapata nini, lakini unatoa wakati ule unamtolea ndio anakuja anakuwa adui, wakati ule unatoa ndio wanakusimanga, wakati ule unatoa ndio watasema una maringo, una majivuno. Je, utafanya nini?
Ndio unapata siku hii hata ndugu yako wewe umepandishwa cheo, yuko nyumbani hana kazi, lakini vituko vile anavyo, kwa sababu wewe unapata kitu kidogo na uko juu kidogo, unamwacha unachukua mtu mwingine. Na hata huyo rafiki siku hizi yuko wapi, Nancy? Nakwambia, ukiletewa picha za watu wakwambie wale wametoa wakati wakiwa na shida, shida ile shida, hakuna mtu anawashika mkono. Kwanza wale wale ndio unawasaidia, wanachukua relay, wanakukimbia Nancy, bila ya kwa heri, hata bila kukuambia kwa nini nimeenda. Na labda huo ndio ulikuwa umemthamini. Ukipata kitu ukisikia na shida mbele vile nani Rashid amesema, mpaka unajihini unampa. Sasa anakwambia badala ya kujihini kumpa, heri ufanye kwako, ufanye kwako. Kwa hivyo siku hizi kutoa, hata ukiangalia sana, si wengi wenye kutoa.
Aha.
Wengi wale wanatoa, Nancy, ni wale wamepitia kwa mkono wa Mungu na wamesoma dini na wakajua dini, na utapata ati wanatoa ovyo ovyo. Wengi unaona mtu anapeleka pesa zake msikitini, kanisani, kwa mayatima, wapi wanapeleka pesa zao kule. Si ati kusema hawana rafiki wa kuwapa ama ndugu, wanaacha pia ndugu wenye shida. Manake wewe kuna saa unafanya mpaka unajutia, unasema ni kama pesa yako ile umesaidia, umechukua ukaiweka kwenye moto ikaungua, haina thamani na wewe, haina shukrani, haina asanti. Siku ya pili wewe hata ukimwambia ule leo mimi siko, mwangalie shemeji yako kidogo, naenda safari, ukija unasikia hata hajakuja, alikuja siku ya kwanza. Mza mke wako, si nilikuacha hapo uangaliwe na fulani, hamna, yuko mitini. Na siku ile asikia umeingia, yuko ah, bwana, nilikuwa busy, nilikuwa kileo. Maisha ya kileo kutoa ndio ni hiari, unaweza zaliwa na ile roho tu, huwezi kukosa kutoa, ama malezi yale ulilelewa uko nao huwezi kutoa, lakini utapata hii kutoa sasa, si ya kwa sisi, kwa sisi kwa muda.
Ngumu.
Nancy, leo hii naweza kuambia nimefungiwa nyumba, lakini vile tushakaa nawe ukaona huyu hata salamu anipi, huyu hata tukikutana naye wapi ananikwepa. Leo hii ana shida, ananifuata mimi nimsaidie. Unaona, ndio utasaidia ukiogopa Mungu, lakini pia unajua roho ni kitu kingine chenye kinarudi nyuma, kinakwambia unampa na shukurani, unampa na asanti, unampa wewe, ukikosa atakupa. Na kweli kila ule unayemsaidia, sijui ni nini, sijui ni ibilisi, ana dosari. Hata umbebe mgongoni, ukimteremsha chini atakwambia ule mgongo ulikuwa mgumu, mifupa yake imedunga du. Yani wacha hii kutoa. Maisha ya kileo kuhusu kwanza upande wa pesa ni maisha tatanishi sana, na ukipata mtu wa hii dunia anajifungua aingie mfukoni kwake akustiri, huyo sijui utamweka wapi, maanake ni wachache sana.
Wajua kuna kitu kimoja mama umesema na ni kitu cha maana sana kwamba katika ulimwengu wa kileo hizi roho zetu zimebadilika, na ni baadhi ya binadamu wachache ambao wamefanya mpaka hizi roho zikabadilika.
Zimebadilika. Na
Na kama ulivyosema leo hii upate mtu yuatoa si rahisi, kwa sababu tuna watu wanajiweza, kuna matajiri lakini bado kuna maskini.
si rahisi. Yes, na
Sasa unajiuliza
Ni ukweli.
wanawanyanyasa.
bado unajiuliza sasa kuna mabilionea na kuna maskini. Lakini unajua tatizo linakuja hapa. Wakati mwingine kutoa, Waswahili wanasema kwamba kutoa ni moyo wa mtu.
Ni moyo wa mtu.
Ule utajiri ni usambe tu.
Eh.
Sasa swali ni je, mimi nasaidia? Je, nasaidia kwa muktadha gani? Mimi nitarudia swala langu. Leo hii nikichimba kisima mahali kwa ajili ya kusaidia wakazi wa maji, moja kwa moja hilo ni sawa.
Sawa kabisa.
Leo hii pengine nimejenga zahanati hapa, kuna shida ya hospitali, itasaidia waliomo na wasiomo.
Na
Leo hii nimejenga madrasa watoto wapate dini, nimejenga shule watoto wapate dini, nimejenga taasisi, hiyo ni sawa.
dini.
Lakini sasa pesa zikuslimu chembelecho mama Maliwaza anavyosema. Siku hizi Nancy unamsaidia mtu na pesa, badala ajiendeleze huyu mtu, huyu mtu Nancy anakwenda kufanya uhalifu, huyu mtu anakwenda kufanya usherati. Mwanzo siku hizi pombe ndio balaa kabisa kabisa.
Pombe.
Sasa mi husema kusaidia kuko, lakini angalia ile misingi ya kusaidia. Wasaidia kivipi? Nancy, kuna watu wezaua, so mtu ankuja ati nini naua mtu, sijui mamangu ankufa, nani wangu ankufa, umpe pesa. Ukimpa pesa kesho ampata sijui uko wapi, sijui uko
Asema fala.
Amelewa.
wapi, uko wapi. Sasa mimi nilijua tu Nikienda nikimtia shule.
Mwamkondo fala. Nikimtia shule hivi atatoa.
Sasa mimi siku hizi ninakuwa mjanja. Ukitaka nikusaidie, una shida gani wewe?
Naam.
Bwana wewe bana, mimi sina suruali ya kuvaa. Una suruali ya kuvaa? Mimi nina nguo kibao hapa ndani sizitumii. Labda kuna hebu chukua hizi bana. Utajua kweli wewe mtu ulikuwa unahitaji usaidizi. Sasa huyu naye mimi namuomba pesa
Tajisaidizi.
Pesa tutengue.
bwana.
Na nipa
Una njaa wewe? Ah, twende bana, mpeni chapati madondo huyu ale. Sasa wewe sijui nini?
Nataka
Sasa ndio binadamu wametupelekea kwamba mpaka Nancy kiasi cha leo roho zimegeuka, ndio unakuta mtu anazikwa na pesa zake kwa sababu hata
roho zimegeuka,
Ukweli.
angezitoa ile intended intention hakuna.
hazina faida.
Na kuna jambo ambalo watu husema wakati ambapo unatoa, wakati ambapo unainua jamii hiyo kusaidiana kirafiki, wanasema mkono wa kulia ukitoa, mkono wa kushoto usijue.
Usijue.
So binadamu wa sasa hivi hata tukiangalia kwenye runinga utaona kama wanasiasa wakati ambapo wanaenda kusaidia watu tunaona pale siku hizi hata mtu akifanya kitu anaweka tu mtandaoni. Maoni yako ni yapi kuhusu haya, Abdalla?
Naam, kwa kusema kweli, bila shaka wakati ambapo nasaidia mtu na niende hata nianze kwa mfano tu, mimi umekuja ukaniambia kwamba Abdalla, mimi nina tatizo hii fulani, jamani niokolee. Alafu mimi niende niambie Maliwaza ya kwamba amekuja Nancy akaniambia nimsaidie yenyewe, ana shida, mimi nimetoa pesa nimempatia, ule alikuwa analala njaa, ule alikuwa amekwama.
Bimaliwaza.
Kwa kusema kweli, kwa Mwenyezi Mungu hakuna hapo baraka. Unajua kuna kitu kimoja watu sahau. Chochote ambacho nakifanya kwa chini ya jua iko na malipo. Iwe kitu kibaya, iwe kitu kizuri, ina malipo yake. Ukiona wanasiasa ambapo wamefanya kitu, nataka vyombo vya habari nini na nini, ako sawa, kwa sababu unajua yeye anataka kurudi, yeye anataka watu wajue kwamba mimi nafanya kazi, mnaona nini na nini. Maanake hiyo tu ni usanii. Wengine pia wanafanya kazi za hewa tu, hakuna kitu chochote amekifanya. Yeye ako pale, ako kazi. Lakini wewe ndio maana unasikia kutoa ni moyo. Kutoa ni moyo. Unaweza chukua watu na unaona kwamba bwana twendeni tukale, bwana twendeni mahali fulani nini, ni moyo wako wewe uko hivyo, wewe ni mtu mkarimu. Lakini wale watatoka tena wakasema kwamba anataka kuonyesha vile ako na madola, anataka kuonyesha ametoka ng'ambo hivi karibuni, vile amezijaza, zitaisha tu na mumeenda. Hapo hawa wanakubariki. Hapo hawaja kufanyia lolote kibaya, wanakubariki kwa sababu wewe ndani ya moyo wako wewe umejua kwamba Mungu, mimi nimeona kwamba nisherekee na wenzangu, nisherekee na marafiki zangu, lakini nyuma wanakusengenya. Wewe nakwambia kwamba hautakosa, utazidi kupata na kupata na kupata, kwa sababu Mungu anajua ya kwamba Mungu ndiye upeana. Wacha nikwambie, si shetani, ni Mungu. Mungu ndiye upeana, na ya Mungu ya kwamba haina mwisho, ya Mungu ya kwamba haina uzee, ya Mungu ya kwamba ikatiki, lakini ya shetani nakwambia kwamba inakatika. Ya shetani ni tamu na ni kwa dakika kidogo unakuja kuona kwamba imeenda wapi, imekatika. Sasa hii kitu ambacho watu wanasema ya kwamba mimi nilikuwa nikitoa watu wanaambia shukrani. Usidhubutu kusubiri watu wakwambie shukrani
Na kwenda kusema kuwa nilitoa.
na kwenda kusema wewe unaenda kuambia watu kujitangaza kwamba nilitoa, wewe haujatoa, kwa sababu lolote ambalo uko nalo sio yako, ni Mungu amekupatia. Ndio maana yake unasikia tunaambiwa kwamba ukipata ni majaliwa, kukosa ni sio majaliwa. Wewe utakuja kupata siku moja. Si majaliwa. Mungu hajakunyima lolote. Hapana.
Mungu anyimi.
Mungu hanyimi mtu. Kwanza nakwambia kwamba lengo la Mwenyezi Mungu ni kila mtu apate, tuwe sawa. Ndio maana yake ameweka kwa laini ya kwamba ushapata toka, wachie wenzako pia wapate. Wewe nenda, wewe bado, wewe rudi bwana. Ni Mungu anatupanga hivyo. Kwa sababu anajua kwamba wewe ukipata basi hapa kama una gari unatoka, nikikwambia Nancy tafadhali nipatie lifti, wewe utakuja kula nani huyu kwanza utanimwagia maji. Umeenda. Makosa ndio hayo. Lakini Mungu anajua kwamba roho yako huyu nikimpatia kama ni ya Mungu, Nancy, na lazima uwe mnyenyekevu. Hata mtu hawezi jua ni gari gani anaendesha yule, mimi sijui anaendesha gari gani. Utangaze anaishi wapi yule, utangaze unakoishi, anakula nini yule, upige story kwamba mimi jana nimekula nyama ya bata, kuku akakuwa na gere. Wewe uongei, wewe umenyamaza tu. Sasa hiyo ndio maisha ya Mwenyezi Mungu. Manake Waswahili wanasema funika kobe mwana haramu apite. Usionyeshane yale unaopata, wewe unaokula. Unaambia mtu mimi kiatu hichi nimenunua shilingi 50,000 bana. Wapi? Uturuki. Makosa kwa Mwenyezi Mungu. Umeonyesha Mwenyezi Mungu tumbo lako. Umeonyesha Mwenyezi Mungu kifua chako kwamba mimi ndio nataka ujue kwamba Mungu ana wivu ya kwamba wewe unataka kujifanya wewe ndio mfalme, mimi nitakugota kichwa na hapo ndio utaona umeanguka. Jinyenyekee, nyenyekea mbele za wenzako. Mungu akikupatia kula na adabu, wasaidie.
Wasiojiweza, hata wakikusemanga ndio kawaida ya binadamu. Usijali, subiri kwa Mwenyezi Mungu, maanake Mungu hakuna lolote lile utafanya bila Mungu kukusaidia, atakurudishia tena.
Asante sana mtazamaji, bila shaka unaendelea kutazama Kudzacha na tuko katika sehemu ya mduara wa Maliwaza, na hivi sasa tunakwenda mapumzikoni, lakini usiende mbali, tutarejea papa hapa tukiendelea kujadili mada ya leo, tukiulizana, je, kuna faida yoyote kuinuana kijamii au kirafiki? Na pia unaweza endelea kutuma maoni yako kwenye mtandao wetu wa Facebook kwenye KBC Channel 1. Usiende mbali. Na mtazamaji, karibu tuendelee na Kudzacha na mada yetu ya leo ikiwa ni je, kuna faida yote kuinuana kijamii au kirafiki? Kabla tuende mapumzikoni, tulikuwa tunazungumzia sehemu ambapo tunasema je, ni vizuri mtu kuweza kutangaza ama kusema wakati ambapo yuko katika nafasi ya kuweza kuwasaidia jamii ama kama kumsaidia rafiki yake, na unapata kuwa anawaelezea kila mtu kuwa hapa alimsaidia Abdalla, hapa alimsaidia fulani. Je, Bi Maliwaza, ni vizuri wakati ambapo mtu anasaidia jamii ama wewe katika familia unapata kuwa labda ulimsaidia mtoto wa fulani akapata kazi, kwa hivyo maisha yake yote utakuwa unakumbusha kila mtu nilisaidia mtoto wa fulani.
Unajua Nancy, si sawa, hata kwa dini hakuna. Lakini kwa nini unajua watu wanakumbushana? Kwa umefanya mpaka wanakuchukua we duni, hauna kazi. Wakati wewe umesaidia vilivyo, umebeba mizigo yao wakawa watu, lakini dakika mwisho wanakuona mpaka tambara, mpaka wewe mwenyewe unawakumbusha, nyinyi mwanifanyia hivi, unakumbuka wakati fulani wewe ulikosa school fees, ni mimi nilikulipia. Sio kutaka, moyo una wivu na moyo unahitaji pia malipo yake. Unaposaidia mtu si lazima utangaze na si lazima useme, lakini wenye kusaidiwa ndio wanatulazimisha, lazima tutamke.
Lakini kuna wengine utapata tu labda kama mimi, labda wakati nilipokuwa chuo kikuu kuna mtu alichangia 10,000 katika school fees, so labda nakuona kwa TV anasema ule ni pesa zangu zilimfanya akakuwa pale, na mimi hakuna kitu sijakosa.
Sasa huyo unamchukua ule ni kama hayawani, kwa sababu wa kukusaidia wakati mimi na wewe. Huyu amesaidiwa, amekusaidia wewe kwa sababu ya babako na mamako ama familia yenu, wao wataulizana huko. Nancy, mimi na wewe na kusaidia kabisa, kama vile sahii tuko hapa Mwisho yote hata unapata mtu akikusema, unamuona ule naye ringaringa tu hapa kila siku atuvalia madera, hana hata shughuli na pesa zake azitoa toa tu kama mjinga ndia watu chai. Sasa inafika siku ushayapata yale, unajua kwa moyoni mwako ujayabwaga ukayazungumza. Unampata siku ingine yeye kafanikiwa labda, ama siku hiyo amejaliwa nazo, mko naye kwa hoteli, unasikia mpe ule chai, mpe ule chai. Sasa ambia na mimi ndugu yangu ninywe chai. Ah, wewe umekuja saa mbaya bwana, wewe umekuja wakati pesa zinakwisha. Na Nancy, labda wewe ulikuwa hata unawacha kujihudumia umstiri yeye, anasahau. Ndio pale roho inasikia uchungu, hata ukisema saa ingine ujijui kama umesema, unapata roho imesikia uchungu mpaka unamkumbusha. Wewe unaniambia hivyo ati nimekuja wakati mbaya. Pia mimi ukinijia nilikuwa saa ingine niko na wakati mbaya, lakini nilijinyima, labda hata nilichukua pesa hapo hapo nikakopa fuliza, nikafuliza ndio nikustiri wewe unywe kikombe cha chai. Lakini wewe majibu yako siku nakupata, unaniona unaniambia ah, wewe umekuja wakati mbaya. Ndio pale tu, watu wanazungumza. Ndio nikakwambia husasa ulioko saa hii kusaidia ni kama yani unachagua ndasaidia nani na ndampa nani kulingana na mkakati wa sasa. Nancy, roho hii unaweza mtu anakupigia simu, nisaidie fulani, niko hivi na niko hivi na hivi, kwa sababu ni jambo la dharura ama lisiwe la dharura, na wewe ni mtu wa kutoa. Saa hiyo unamrudishia, unamwekea, unampa. Nancy, utakaa uchoke, bado wewe mwenyewe ndio utampigia simu, kwa sababu saa ingine pesa huenda wrong number, mpaka unamuuliza ulipata. Imagine, mimi nakwambia binadamu ni wazito.
Hizo tabia zina Wakenya wengi sana.
Sasa ndipo hapo ndio unaona usaidizi wa jamii wa nini umepungua. Sengine dadako mko naye kwa familia, hata siwe dadako au kakako nani, we unajua kweli kiwango chake, Na sio yeye pia atakukosa, labda ni hao watu wenye roho mbaya mbaya hizo. Rashidi anasema hapa hajui kujipanga, waja kujiendeleza. Imagine anakukon wewe, dada yako anakukon, umetoka tumbo moja, kwa sababu ati Nancy ana pesa. Na wewe wakati hii pesa wewe ukitafuta, na wakati wewe ukimpa hiyo pesa unampa kumuinua kijamii, hukumpa ati tena kwa hivyo anaweza kuambia hata kwa vile niko kibaruani na pesa zangu siku hizi, lakini nilikuwa nahitaji unipe pesa fulani Nancy, na nitakulipa. Wacha hiyo ya kumpa bure, ya kumpa nitakulipa. Mwinulie simu mwambie, ah, wewe na wewe basi ulikuwa tu unangoja unipe hiyo hela yako, kila dakika simu nipe nipe, ndakulipa siku ile ndataka. Ya nini? Peleka pesa msikitini, saidia yatima, saidia walemavu, saidia mtu mgonjwa amelala hospitali. Unazo, Mungu amekuzidisha zile. Kwanza ni direct kwa Mungu unaipata, maanake ule unamsaidia hajiwezi, hivyo unasema unampa mtu hakujui, unakwenda hospitali kumpa mtu hakujui. Mungu anajua. Ina neema, ina chuki ndani ya roho. Hao wenye kuwapa, nitarudia tena kuambia hivyo Nancy, wenye kupewa hakuna. Na wale unawapa kileo kisasa, 10 kwa mmoja kuambia asante. Hata unaweza kutana naye barabarani, wewe una mzigo, ndio naingia, anakupisha. Hii asanti inaletwa na vitu vingine. Leo nimekushika mkono, kesho nionyeshe shukurani yako na wewe. Sikwambii unilipe na sikwambii ujioneshe ama nini. Kakangu lini stiri ile pesa yako ajua ndio ilifanya nikaanza business hapa nikaendelea, tunakula na kuombea dua kwa Mungu peke yake. Umempatia ule imani wa kusaidia mwingine na mwingine, maana yake roho haina chuki, haina uchungu, umeilipa ile roho wewe mwenye kupewa. Lakini siku hizi hakuna. Wewe labda umpate kwa vile wewe waogopa dini na wampa tu kama yani, wacha ni lakini ungoji asanti, hungoji malipo, hungoje siku ingine utakuwa na shida kusaidia. Kwa wakati huu hakuna hiyo.
Na kabla tuangalie mtandao, nimuulize tu Rashid, ni vizuri watu kukumbushana wakati ambapo wanakusaidia? Tutasema ule Rashid ni mimi nilipiga simu akaingia pale KBC miaka 20 iliyopita.
Ni tricky, lakini sidhani kama ni vizuri. Lakini uzuri unakuja wapi? Mimi Nancy nikumbuke fadhila ulizozifanya mwenyewe bila kuambiwa.
Yes, bila.
Na kama anavyosema mama kidogo, siku hizi binadamu wao Nancy kuwapata ni ngumu.
Ngumu.
Mimi ni Muislamu, kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema kwamba anayewatendea mema mlipeni, kama hamuwezi enueni mikono kwa Mungu muombee dua.
Muombe. Yes.
Sasa ajabu Nancy, binadamu wa leo kukuombea hakuombei, kukushukuru hakukushukuru, tena unamsaidia bado akusimanga yule naye pesa yanipa shilingi 1000.
Asante hakuna. Na alikuwa hana.
Ushaona? Sasa mi husema kwamba lazima tukumbuke fadhila Nancy, kwa sababu unapokumbuka fadhila ndo Mwenyezi Mungu anakuongezea zaidi. Mimi Nancy, kila mtu yajijua mwenyewe. Mungu anasema kwamba kila mtu nafsi yake yajijua mwenyewe.
Kweli.
Lakini mimi singoji Nancy unisaidie, unikumbushe nilikusaidia. Lakini hata wewe mwenyewe utasahau kama ulinisaidia, kwa sababu nitakuwa nakuregeshea shukurani mpaka utaniambia, Rashid, mbona hizi shukurani zimezidi?
Basi yes,
Kwambie Nancy, wewe wasahau kwamba wewe ndio ulinunulia kamisi. Wasahau wewe, unaona?
ndio kupatia roho asanti, kutuliza roho Rashid, kuipa asanti roho.
Ni kitu ambacho watu wengi siku hizi kufanya imekuwa ngumu sana.
Hakuna, ngumu ngumu,
Kweli.
Alafu hili swala umeuliza swala zuri kwamba siku hizi mtu yafanya kitu alafu yatangaza, haifai. Lakini kwa nini tutangaza Nancy? Unapopewa amana ya mtu lazima ile amana uilinde. Nancy, leo mimi umenipatia kitu nikasaidia watu, kitu kile mimi nakitumia mimi mwenyewe bila kusaidia.
bila kusaidia watu.
Kwa hiyo kukuonyesha kwamba nimefanya ushahidi Nancy ni uno, ndio maana waona wengine wanapiga picha, wengine wanafanya vipi. Si kwamba inaruhusiwa, lakini kuonyesha roho siku hizi zimekuwa chafu.
Kuonyesha hiyo ni sawa.
Roho chafu, roho chafu.
Hapo naye kwa kusema kweli ndugu yangu amesema vizuri sana. Kwa mfano Nancy, mimi nimepata nafasi, nimeenda kutembelea hospitalini wagonjwa nini pale, Kuja pale ya kwamba amenipatia gari huyu, amenichangia, mumenichangia nyinyi ya kwamba naenda kuona wagonjwa, nimechukua mhubiri moja ama shekhe moja, tumeenda naye pale hospitalini Kenyatta na nini. Ujue pale ukienda, afadhali utembelee wale wana matanga na wale wamegonjeka. Katika hizo hafla Mungu huwa anakubariki sana kuliko kwenda kukula mahali watu wako na raha.
Sana, naam.
Sasa pale nikienda nimechukua video nini na nini, ama nimeita nimesema kwamba Nancy tafadhali wewe chukua kamera twende tuchukue hii kitu tuonyeshane. Sasa kwamba najionyesha hapo, najaribu kuambia wengine, jamani, kama uko na hela ama na nafasi, tafadhali tembelea watu kama hawa, nenda katika vituo vya mayatima ufanye kitu kama hichi, sababu hiyo ndio kuinuana.
Fanya kitu kama hichi.
Na mtazamaji, tuangalie tu maoni yenu kwenye mtandao wa Facebook. Kuna Willy Nili ambaye anasema faida za kuinuana zipo, ila wakusaidiwa hawana shukurani. Kwa maoni yangu tutoe bila kutarajia kutendewa wema na tunaowapea.
Tapata shukurani
Rashid, labda una maoni yote kwenye Facebook?
Ah, endelea Nancy, mimi naona huku kwangu leo kuko dry.
Kuna Ian Gitau ambaye anasema ipo haja kubwa sana, la sivyo Kabwela atabaki Kabwela, Kabaila afilia mbali. Lakini lazima tuwe waangalifu kumhusu tunayemuinua. Ni yule atakayeinuka ajiinue mwenyewe, na ni yule atakayewainua marafiki pia na jamii pia.
mwenyewe,
Na kuna huyo ni Ian Gitau, na kuna Swat Chege anasema hakuna, hazipo sana faida zozote za kuwasaidia ama kusaidia katika kuinua jamii. Na tukisonga tu mbele, kuna watu ambao katika jamii unapata kuwa wako katika nafasi za kuwasaidia watu, lakini unapata kuwa tulikuwa tumezungumzia hapo awali, kuna wale ambao kabla usaidie wengine lazima ujisaidie wewe kama jamii,
Naam. Naam.
we mwenyewe binafsi.
lakini unapata kuwa jamii yako ni watu ambao hawasaidiki. Wacha tutumie maneno hayo, utapata kuwa hawasaidiki. Hata ukijaribu kuwainua, labda hata ujaribu kuwapeleka shule, watoto hawataki kwenda shule, ama wakipewa pesa kama alivyosema Rashid, utapata kuwa ni walevi. So wewe ambaye uko katika nafasi hiyo ya kuwasaidia, utafanyaje? Kando na kupeleka pesa msikitini na kanisani.
Asante.
Kumbuka hii ni jamii yako, na wakiendelea hivyo miaka inapoendelea ni wewe ambaye utalaumiwa.
Huwezi laumiwa. Nancy, nataka nikwambie jambo moja. Hapa kuna kitu tunasema palipo na hapo mwanzo palikuwa na neno. Hapo mwanzo palikuwa na neno. Wewe labda katika hao watu kabla wakuwe wawe katika dunia, hujui ni nini ilitendeka. Kuna kitu inaitwa laana. Na kuna kijana mmoja aliniuliza, nyinyi bado mnaamini kwa laana? Nancy, mimi nakwambia laana ilikuwepo tangu zamani hadi wa leo laana ipo. Hujui mababu zenyu walifanya nini, hujui mababa zenyu wazazi wenyu walifanya nini, hujui ukoo wenyu unafanya nini. Sasa kuna watu wengine ambao wamelaaniwa, hata ulete milioni 100 uweke juu yao, ama wachukue waseme kwamba jamani, nishaanzisha biashara, wewe kuja tu uendeleze, nikuache hapo. Atakula, atakuwa anapatia watu, wewe una shida bwana, wewe kuja nikupatia munga, uende ukakule bwana. Akishaisha bwana, unasema sisi tumeisha jamani, umpeleke shule.
Miezi miwili duka mmefunga.
Anajua vizuri sana mama yake, wazazi wake wote hawana uwezo. Wewe umemchukua kama mtoto wako, umempeleka shule, tena shule ya pesa sana, shule nzuri kama watoto wako pale, hata soma, anavuta bangi, anapigana na watu, yeye ni takataka tu pale shuleni, hakuna kitu anaweza. Anarudi pale, iko kitu. Ukikaa chini mwanzo uvute kamba vizuri, utakuja kupata kwamba alikotoka kuna kitu. Watu kama hawa, hata wewe mwenyewe ukiamua unataka kuwasaidia, hata Mungu anaweza kukupiga, kwa sababu ndio laana analeta Mwenyezi.
Kwa sababu unasaidia watu, si ni jamii.
Ndio wewe. Sio kila mtu anasaidiwa, sio kila mtu anasaidiwa. Zingine iko hapo, Mungu anafunza watu funzo. Wewe uliua kile kizazi, uliua baba yake, uliua mama yake, ulifanya hiki na kile, sasa inawaramba. Sasa wewe kutoka kule unajifanya mganga, unataka kuwagangua. Wewe hujawahi ona mganga ametoka mbio akipiga nduru, anavua hizo magola zake, anatoka mbio, hujawahi ona? Nakwambia kwamba kuna watu wengine uwezi kwa waganga, imekuwa balaa. Hata pasta anaweza kuambia kwamba hii haiwezi. Hujaona mtu anachukua picha anaenda kwa mganga, anaambia mganga, jamani niroge huyu, anakuambia kwamba pana, hii damu mbaya, haiwezekani. Kuna watu hauwezi ukasaidia, ni laana ambaye imekuwa. Hata umbebe na ndege umpeleke ng'ambo aende aishi huko, ubadilishe mandhari, haiwezekani. Laana haitaki passport, laana haitaki visa, itamfuata kule kule. Na kuambia kwamba rudi kwa Mwenyezi Mungu, ulize Mungu ni nini ilitendeka. Mungu atavuta kamba, atakwambia hapa kulikuwa hivi na hivi. Ndio maana watu wanaambiwa kwamba piga magoti chini, omba msamaha wa toba, ambia Mungu samehe wazazi wangu wale walifanya makosa ile Fanya jamani, wasamee na mimi nitakunywa hichi kikombe hadi mimi niwe wa mwisho kunywa hichi kikombe. Hapo ndio sasa utakuwa umefungua, na usifanye bure, lazima utoe sadaka ile itakuuma kwa roho, upeleke waambie Mungu nimetoa, ndio hii jamani, hii kitu isiendelee, iwe ndio mwisho.
Kwa hivyo uwaombee kwanza ndio uwasaidie.
Hapo utafungua. Si watu waombe kitu gani? Nakwambia kwamba kuna mtu ambaye wa damu hiyo atachukua msalaba huo, sio wewe. Wewe ukidhubutu utapigwa kiboko. Wewe nakuonea mbali wewe.
Lakini ni jamii ni jamii yako, ni ndugu zako.
Jamii yako kitu gani wewe? Hata kama ni ndugu yangu mwenyewe. Mimi nakwambia kuna ile imemlenga yeye mwenyewe, ambiwe bana, ilikuwa hivi na hivi, sikia wewe, chukua hatua. Chukua hatua. Manake nasi kwa hii dunia, hata mimi mali niko hadi wa sasa nilishikwa mkono. Hata kuingia hapa nilishikwa mkono. Yule ambaye anakufanyia interview amekushika mkono na amekukaribisha vizuri, akwambia kwamba hii inataka ufanye hivi baba, wewe umekuwa vizuri. Mbona wewe usishike mtu mkono? Wakati mimi nakumbuka walionishika mkono na waombea, nawaambia kwamba asanteni jamani, kama sio huyu, kama sio huyu, mimi sijui ningefanya vipi. Mungu aliwatumia ili wakanisaidia. Wewe pia Mungu akutumie wasaidie wengine, na wengine sio wakusaidiwa. Hata ukimshika mkono umpeleke baharini mahali kuna samaki mengi, na kwambia kwamba samaki zitamtoroka tu, hawezi akashika hata na mkono, zitamtoroka tu.
Kuna sha
Kuna wengine walilaniwa na ni hivyo, na laana lazima ifuatwe. Kuna njia ya kufuata laana na kukatiza zile laana ambayo Mungu aliweka, lazima ufuate. Kuna taratibu, lazima liwe liwalo, la sivyo hii jamii hii haitasimama, na shetani husimama sana na watoto wa kiume. Ndio maana yake kuna wengine boma nyingine unapata kwamba watoto wa kiume hawaowi. Kwa nini? Hawa ni pombe tu, utasema kwamba pombe imekuwa nyingi. La, nakwambia kwamba palipo hapo mwanzo kulikuwa na neno na nyinyi hamjui. Sasa mkijua, aende ulize mzee ambaye unamdharau mkongwe, mama, hapa hii boma kuna nini? Atakuhadithia, atakwambia hapa walifanya hivi na hivi hivi, inafaa jamani mfanye hivi na hivi. Muite watu wa Mungu wale ambao wanajua, wa jamani, waombee na nyinyi mchukue hatua wenyewe. Ombeni, toweni zaka, ambieni Mungu iwe mwisho, hiki kikombe cha damu ni kunywe mimi mtu wa mwisho. Hapo ndio tena utaona taa. Lakini sio hivi hivi, wewe nakuonea mbali wewe. Utapigwa kiboko wewe.
mwone karibu.
Nitawasaidia tu. Bi Maliwaza, watu ambao hawasaidiki, wewe umekazana, umejaribu, wanakunywa tu pombe, unawapea pesa wanafuja.
Ngoja nikwambie Nancy, Abdalla anasema Mungu waombe wakuone. Unajua Mungu alijua mimi nitawaongelesha kwa mifano na kuwapa, alafu akatupa akili. Hii akili alitupa ni bure kwa kila mtu, na ni chombo kizuri sana alichotupa. Maana wewe mwenyewe unaona Mungu kakubariki mwenyewe, Mungu amekubariki. Wale wanaohitaji washikwe mkono wainuliwe ni walevi, wanakunywa bangi sijui nini. Wewe unaogopea baadaye watu watakuzungumza, watafanya nini? Nancy, wacha waseme. Waswahili husema watasema mchana, usiku watalala, kwa sababu Mungu kakupa, alafu wewe na wewe upeleke ule akaporomoke nazo, nani atasaidia mwingine?
Usiku utalala.
Wewe utafilisika, utabaki maskini, utasaidiwa na nani? Na wao pia watabaki vile vile, watasaidiwa na nani? Nancy,
Hapo sasa ndo kuna
ndio tuna akili na changamoto. Kwa mfano mimi nikikupatia mfano moja, kulikuwa na rafiki yangu akaona familia yake kuna vijana wanakaa wakileo, kuna nini hawajiwezi, akaweka kontena soda. Sasa akawashika mkono akaambia, ingieni hapa, uzeni, faida tunakaa chini kidogo, mnarudisha kwa biashara, na hii kidogo mnagawanya. My God.
Vile alisema Abdalla, watakuwa wanaita watu kujeni mpate soda za bure.
Wacha nakwambia ni kama Nancy ulikuwa si za bure. Huyo jamaa alivyofanyia hivyo akaondoka akenda kazi. Ye bado anaenda kutafuta. Si anajua wale alioacha vizuri. Juu kila leo akitoka safari akija wako mlangoni kwake, wakumwambia sijanywa chai, mtoto kafukuzwa skuli nini. Akaona ndio amalize shida zake. Kontena ya soda, lile li kontena akajaza mpaka mlangoni nje ya hiyo kontena. Hapa mkiuza vizuri, kila mtu atatoka hapa na kazi yake atajishikilia. Nancy alivyokwenda kazi akirudi, awakuta wanalala, Hiyo ya Abdalla asema wakunywa, wakulewa, wakuleta ma birthday party za magirlfriend wao, wakifanya birthday zao, wakifanya nini, wakiwa na mambo yao, washikaji wanabeba tu soda. Wao wanajua tu zitarudi, ule ataenda atajaza.
Soda za bure.
Alishangaa, akaambia mbona mjenda leo kufungua container iko vipi? Akaambia leo ni Jumapili, tutaanza kesho Jumatatu. Wao wajua Jumatatu ikifika huyu jamaa atakwenda.
Nitakwenda.
Akaona bado analala, akamwambia mbona mpaka sasa hii hamjenda? Nyinyi muonekana mlichoka sana. Kachukua funguo akaenda akafungua container hivi.
Hakuna soda.
Mama yangu.
Alizimia. Badala ya kuja kuona container, wale walioacha nyumbani walikwenda kumwona hospitali. Hamna hata soda chupa moja empty, hakuna. Imefagiliwa mpaka masanduku yale ya kuweka soda. Mimi nakwambia Nancy, si sasa kusaidiana wakati ule, si sasa. Na vile Abdalla amesema hapa na mtoto wangu Rashid, saidia wende zako, usingoje. Hakuna shukurani, hakuna pole. Naye roho hizi tulizonazo na uwezi toa uambie kubali vile kuko, haiwezi. Roho inataka ukitoa ujue ulifanya kitu. Nilitoa kama vile Abdalla asema, utatoa umuache mtu amejishikilia na aweze kutoa kwa mwingine.
Mwingine naye.
Kama sisi Waislamu, naomba ukiwa na pesa simpe mtu, kuja nikufungulie business. Anakwambia kabisa hii business na unakuachia hapa na kufungulia, naomba mimi nimekushika wewe mkono na wewe ushike mwingine. Unaona inakwenda hiyo chain, ndio unapata kitu kwa Mungu na roho yako pia itakuwa na asanti, itavumilia. Lakini wa sasa uko wapi? Wewe uko naye tu, hata mume wako unakaa naye ndani ya nyumba anapatikana na dhiki. Nancy, unakimbia huku na huku, anajua wewe ni mtu wa kutafuta, unatafuta, unampa. Hiyo kitu atafanya hutaiona mwanzo wala mwisho. Bado kwanza anajaza roho machungu, kuchukia sasa tena kusaidia. Wajua wao ndio wameleta tuchukie kusaidia. Unapata hata akuja kwambie iliporomoka kwa nini ama kwa nini haikufanya hivyo, hakwambii. Mwisho yote ukimuuliza atakwambia wewe mwanamke una maneno mengi kisirani, siwezani na wewe, rudi kwenyu. Rudi kwenyu na ambapo mimi nakushika mkono tuone pale mbele. Jipende mwenyewe na pesa yako, ama umpe mamako, mababako.
Bila shaka.
Wale ukiwapa ungoji shukurani, unawalipa vile walikufanya wewe kwa uwezo wa Mungu, ukaja duniani ukazaliwa, wakakulea wewe.
Ukweli.
Ukiwapa ile uwapi, unawalipa. Kwa hivyo afadhali hiyo mimi naona.
Na asante sana Bila Maliwaza. Na mtazamaji, mwelekezi wetu anasema muda wetu na ametupa kisogo, na shukran kwa kutazama Kudzacha. Ulikuwa nasi hapa.
Nancy, kabla umalize, kuna jumbe hapa. Kuna dada mmoja anaitwa Caroline Mramba, ni mtangazaji tuko naye kule Radio Taifa, na yeye hupenda sana Kudzacha.
Naam, Rashid.
Anafuatilia kipindi, anasema kazi nzuri. Alafu ananiuliza hii kanzu nimeipata Kisii ama nimeipata wapi?
Asante.
Alafu anasema salamu kwa Abdalla Mambo, mwambie zawadi ya water bottle aliyonipa yanifaa sana.
Aha, hivyo.
Kumbe mwaungana.
Asante.
Nancy maliza sasa.
Hivyo sawa, nitoa shukurani. Amesikia kipindi akajua roho
Hata mimi
Amina, asante.
yataka asante.
Asante.
Nashukuru.
Hata mimi Abdalla aliniahidi buibui. Kwa hivyo wiki ijayo.
Na mimi hapa na buibui.
Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Shukran kwa kuungana nasi, shukran kwa kikosi kizima, Rashid Bimaliwaza na Abdalla. Tukutane tena wiki ijayo papa hapa majaliwa. Naitwa Nancy Onyancha.